Mara nyingi tushazoea kuona wasanii wakiperform kwa ubunifu tofauti tofauti ili kuwapa burudani freshi mashabiki zao. Kama unakumbuka vizuri, kwenye matamasha kadhaa kibongobongo wasanii pia wamekuwa wakibuni mionekano aka setup ya stage iwe vipi wakati akiwa ana perform ngoma zake na vitu vingine kama hivyo. Kiasi kwamba tumewahi kushuhudia mtu kama Harmonize akiingia uwanjani kwa kutumia kamba, lakini pia Zuchu, na tumewahi kuona mionekano tofauti tofauti, design kama shule, hospitali, lakini pia bedroom. Nafikiri utakuwa unakumbuka pia, lakini pia hata Diamond Platnumz amewahi kufanya hivyo, setup fulani kama yuko chumbani na vitu vingine kama hivyo. Sasa huko mtoni imekuwa gumzo pia baada tu ya balaa ambalo limefanywa na mshikaji wetu Justin Timberlake, Prince of Pop, kuja na kitu ambacho hakikuwa cha kawaida alivyotumbuiza kwenye jukwaa linalozunguka ukumbi wa Rogers uliopo kipande cha Vancouver, Code plus one. I'm talking about Canada. Sasa mimi hapa niko na mwanangu David Sound Engineer, lakini pia mkali kabisa wa setup kunako stages tofauti tofauti kibongobongo. Na hapa kitu ambacho nahitaji kujua kutoka kwake ni kwamba ni vitu gani ni vya msingi kabisa kwenye stage yoyote ile vinapaswa kuwepo ili kitakachobaki ndo kiwe ni nyongeza ya msanii mwenyewe kutokana na nyimbo zake ama set ambayo atahitaji mwenyewe.
Kwenye mambo ya stage kuna vitu baadhi lazima vizingatiwe. Kitu cha kwanza lazima uwe na light. Ukiwa na light, hicho ni kitu ambacho msanii lazima akuulize kwenye stage. Jambo la pili ni sound. Ukiwa na sound inakaa unyama sana. Lakini jambo la tatu ni fireworks. Fireworks tunazungumzia ukiwa kwenye stage pale ni vitu ambavyo vinatoa cheche. Vinatoa cheche, vinatoa nani, yani kama miale fulani hivi. Lakini jambo la nne ni lazima uwe na screen. Kwa hiyo msanii anapoingia lazima hata watu ule utambulisho ujue kwamba ni msanii gani ameingia. Jambo la sita ni fog machine. Zile fog machine ni vile vifaa vinavyotoa moshi. Yani hivyo vifaa lazima viwepo kwenye swala la stage light pamoja na setup ya nzima ya mambo ya performance. Lakini pia kuna radio call. Zile radio call zinatumika wakati wa performance, ule usikivu wa watu husika huwa huwezi ukasikia wakati mziki unapiga sana. Kwa hiyo lazima wale watu wa sound pamoja na light na wahusika wa jukwani pale lazima wapewe zile radio call kwa ajili ya kuweza kusikilizana, maana huwa kuna maelekezo mengine lazima mtu wapeane. Na vitu vingine vingi sana, inategemeana na event yenu ikoje, lakini naamini kwenye Jamukaya naamini mambo yatakuwa unyama sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima vizingatiwe.
Yeah, so let's wait and see tuone David Sound Engineer, lakini pia mkali wa setup kunako stage Jamukaya hii hapa mwaka 2024 atafanya maajabu yapi? Mimi ni mchizi OG Cathby tokea Jambo FM ambako unahitaji kuwepo all day all night baby.